Naam, hujambo na habari gani? Karibu tena Masanja TV, jina langu naitwa Morris Mung'onda. Stori ambazo nimekusogezea leo katika Dodosa ziko mbili, na moja ni ile ya Rais John Pombe Magufuli kupata ama kuibuka mshindi wa tuzo ya Afrika katika masuala ya kiuchumi, lakini vile vile ni stori ya Paul Makonda kupata mtoto wa kiume anayefahamika kwa jina la Kegan. Moja kwa moja tuanze kwa stori ile ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuibuka mshindi wa tuzo za Afrika katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Makamu mwenyekiti wa kamati ya tuzo za ukombozi Afrika Mwebesa Rwebugia ameeleza chombo kimoja cha habari kwamba Rais Magufuli ameibuka mshindi kutokana na mchango wake wa kiuchumi hasa katika ukuaji wa miundo mbinu. Hii ni mara ya pili kwa kiongozi wa Tanzania kupata tuzo hii ya heshima baada ya Mwalimu Julius Nyerere kutunzwa pia kutokana na mchango wake wa kuleta uhuru katika nchi za Afrika. Mwebesa Rwebugia ameeleza kuwa katika kuegemea kwenye muktadha wa uchumi, kamati iliangalia umaskini ambao unataja kuwa adui mkubwa anayefahamika, lakini pia maradhi na ujinga. Kwa mujibu wa kamati hiyo, tuzo ya ukombozi wa Afrika, ukombozi katika kipengele cha elimu, huangalia elimu na ujinga kama sehemu ya ukombozi. Kwa habari hiyo tunasema hongera sana kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuibuka na heshima hii ya tuzo katika kipengele cha uchumi. Hongera sana. Lakini story nyingine ni ile ya Mheshimiwa Paul Makonda kupata mtoto wa kiume, akiwa ameandika hivi kwa mshangao na furaha ya ajabu sana katika akaunti yake ya Instagram kama unavyoweza kutazama hapa. Anasema, Mungu wewe ni wa ajabu, tena unatenda kwa wakati wako. Asante kwa zawadi ya mtoto wa kiume, akitagi Kegan P Makonda. Lakini ameonekana CEO ama kiongozi wa Masanja Television na Masanja Entertainment, yani mkurugenzi mkuu, akicomment chini yake akisema, wow, God is good brother. Mungu amlinde siku zote za maisha yake. Hongera nyingi kwako na mama yake, na huu ndio mwanzo tu, kuna wadogo zake kibao wanakuja, akiwa anaandika hivyo. Lakini ameonekana Ivona Kamuntu pia ameandika, nafurahi pamoja nanyi, Mungu ni mwaminifu sana. Hongera sana sana Paul Makonda na Maria, wema wenu siwezi kulipa, na waombea Mungu aendelee kuwalinda. Kegan namshukuru kwa furaha yenu pia, akiwa anaandika hivyo Ivona Kamuntu. Lakini watu wengine pia ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine ni pamoja na Steve Nyerere, yeye anaandika, nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza kwa kuongeza familia iliyo bora. Mungu amesimama nawe miaka nenda rudi na ukasimama kama mama, hakika unastahili pongezi kwa njia yoyote. Wewe ni malkia wa nguvu. Asante Maria, asante Maria kwa kutuletea Kegan. Mungu asimame nawe pamoja na familia yako kama vile unavyoweza kutazama hapo. Lakini hao ni maoni tu ya watu baadhi ambao wameonekana kuguswa moja kwa moja. Zipo comments nyingi, wapo watu mashuhuri wengi ambao kimsingi wameguswa na wengine si mashuhuri na ujio wa Kegan kunako dunia hii ya leo. Kubwa zaidi Masanja Television na Masanja Entertainment, kwa niaba yao wote tunasema hongera kwa Mheshimiwa Paul Makonda, hongera pia kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuweza kutuinua na kuibuka na ushindi katika tuzo hiyo ya heshima huko Afrika katika kipengele cha masuala ya uchumi. Kuna kitu watu wamekitazama kutokea kwa Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli, ameona kitu mbele, na Mungu azidi kukutia nguvu na kukuwezesha. Lakini pia Paul Makonda, Mungu azidi kukuinua na kukubariki zaidi. Kwa kufikia hapa, Dodosa la Masanja Television kwa siku hii ya leo halina la ziada. Jina langu naitwa Morris Mung'onda, kwa niaba ya timu iliyoshiriki akiwemo Koile Themon pamoja na Clever, sina la ziada. Mungu azidi kukubariki, lakini kubwa usiache kusubscribe na kufuatilia katika YouTube channel zetu na Instagram account yetu kama Masanja TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali ya kila kitu kinachotokea hapa. Mungu akubariki na zaidi zaidi ushinde sana.
Masanja Television, we do gospel.